Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapika chakula rahisi, tamu na kwa haraka haraka. Sasa leo tuna pishi la ndizi za kiume. Kama unavyoona hapa, hii ni sufuria yangu. Nimepanga panga haya maganda. Haya ni maganda ya ndizi. Kwa nini watu tunapanga? Kwa sababu hatutaki ndizi zetu zishike chini. Sometimes zashika, sasa hii inasaidia zisishike. Maybe you are wondering ndizi za kiume ni gani? Ndizi za kiume ni hizi. Hizi ndio watu wanaita ndizi za kiume, hizi ndefu ndefu hizi. Wengine wanakuambia bokoboko nini nini. Haya, nilikuwa nimeziweka zimeiva, sasa tunataka kupika. But before uweke kwenye sufuria hivyo utaosha. Mimi nimeosha zangu hapa, niko na bakuli langu hapa la maji, nimeosha na nimeweka hizi maganda hapa, na nitaanza kupanga ndizi zangu nilokata. Nimemaliza kupanga ndizi zangu kama mnavyoziona, nimezikata into two. Yeah. Nitaweka iliki yangu ya unga kama 1 tablespoon. Nataka kuongeza na tena kidogo kama 1.5 tablespoon. Napenda iliki sana sana. Nitaweka na nazi yangu tui la kwanza, nini, nazi yangu ya vipakti nitamimina. Mimina tui langu na usiweke tui jingi mpaka likazidi juu ya sufuria, zitavurugika na itakuwa uji badala ya ndizi kutoka nzima nzima. Tukumbuke hizi ndizi ni zishaiva tayari, na hizi ni zile ndizi zinaitwa ndizi za kiume ama wazungu waliita plantain za nazi. So nitaweka na sukari. Nimeweka na sukari. Utaweka sukari according to vile mwenyewe wataka na vile mpenzi wa sukari ama saizi yako ya ndizi. Nitaweka na flavor yangu hii ya coconut, ufuniko mmoja tu. Nimeweka na coconut flavor yangu, so nitaacha ziive, then we see how it goes. Mambo yanataradadi jamani. Mambo ndo kama hayo, kuna iva iva. Nitaweka tui langu la pili kwa sababu naona ndizi zangu ziko almost, yani zimeshaiva tuseme. Hapo unavyoona kuna viazi tamu niliweka, nilikuwa na kiazi changu kimoja tamu, nikasema wacha tu nikiweke hapo nacho kipate nazi. So nitaweka tui langu la pili ama tui langu zito. Shata shata. Shutu shutu mwanangu. Shutu shutu. Aya, ngoja vitu viive sasa. Tunaipa dakika kama 3-4 hivi. Ndizi zetu tayari, mashallah mashallah, tamu, zimekolea nazi, rigirigi. Kuna wengine wanapenda kutolea na nyama kavu na chapati, ama ukitaka mahamri, ama ukitaka bofulo, ama hivi hivi. Mashallah, zimetokea nzuri, tamu. I can't wait to have them. So hiyo ndo pishi letu la leo. See you in the next episode. See you in the next video. Don't forget to like, share, subscribe and comment positive comments. Bye guys. See you.